Tiketi mpaka sasa hivi zinakwenda vizuri. Watanzania wamehamasika sana, mashabiki wa Young Africans kununua tiketi, na tuliboresha wenzetu wa Ncard, tiketi zipatikane kwa mfumo wa simu, wananunua sana tiketi, na ninaamini wote waliona mechi ya mwisho ya Young Africans tuliocheza na Usma hapa, hali ilivyokuwa siku ya mwisho kupata tiketi. Kwa hiyo niwaombe Watanzania, tumieni hii siku ya leo vizuri. Ukitoka kwenye shughuli zako, pitia kwenye vituo vilivyotangaza. Kama vituo viko mbali, chukua simu yako, nunua tiketi, ili kesho ukija Benjamin Mkapa, wewe unakuja kwa ajili tu ya kuenjoy. Unafika unaingia. Na sababu kesho ni Jumamosi, kwa maana yake una enjoy to the fullest. Alafu Jumapili unalala. Kwa Jumapili hauendi kazini, unakuwa umepata burudani aina yake, lakini Jumapili kesho yake unapumzika. Kitu ambacho mnakichokonoa ukijua sasa hivi ni surprise gani, lakini surprise ipo. Yaani hilo sio jambo la kuuliza. Mlitegemea surprise, na Yanga huwa hatuna shughuli ndogo. Sisi tunafanya vitu kwa standard kuongeza ubora wetu. Kwa hiyo surprise pia kesho ipo inshallah. Kwanza Mkude ndio kiumbe pekee Tanzania kwenye hizi wiki mbili amefurahi kuliko watu wote. Hizi wiki mbili, hiyo ni takwimu rasmi kabisa. Meno ya Mkude yameonekana zaidi kwenye wiki mbili, yuko miaka 13 anacheza mpira. Hizi wiki mbili muda wote Mkude anafurahi. Kwa nini anafurahi? Namba moja, kwanza anakula kwa wakati. Ikifika muda wa kula tu Mkude chakula kimefika na anakula chakula kizuri pale Avic Town. Namba mbili, Mkude amepata watu wazuri wa kucheza nao. Alikuwa ananiambia sasa hivi hapati shida mali ikitumwa kwa sababu anaye Dickson Job nyuma. Yeye anaagiza tu Jobu, basi mali inatumwa inavyotakiwa itumwe. Kwa hiyo anaireceive, ngoma inaendelea.